Mtazamaji, katika taarifa ambayo inalenga kuwafaidi walemavu ni kwamba watu walio na ulemavu katika kaunti ya Busia wamenufaika na msaada wa vifaa vya kuwawezesha kufanya biashara kutoka kwa shirika moja la kifedha. Na akiongea wakati wa hafla ya kutoa msaada huo, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Profesa Julia Ojiambo alisema kwamba vifaa hivyo vikiwemo pembejeo za kilimo, mashine za kuosha magari pamoja na cherehani ni miongoni mwa vifaa vingine na viligharimu shilingi 650,000.
Unaweka kwa mgongo na hapana, chukua moja ambayo utakwenda kula kesho. Kazi yetu leo hapa ilikuwa kuwaletea wale walemavu ambao waliagiza msaada kutoka kwa shirika letu, na wao wanaagiza vitu tofauti tofauti ambavyo wanafikiri vinaweza kuwasaidia maishani mwao. Wengine mmeona hapa waliagiza vifaa vya ukulima, tumewaletea. Hapa ni mji wa biashara, wengine wameagiza car washing machines, tumewaletea. Umeona wale ambao wanashughulika na ujenzi, welding work imekuwa nyingi kwa kuwa nyumba zinajengwa sana, tumewaletea welding machines. Wengine wanataka kushona viatu, tumewaletea leather toolkit. Wa carpentry, wale ambao wana ujenzi tumewaletea carpentry toolkit na vifaa vingine hivyo hivyo vingi.